Jamani, pekeza hospitalini jamani. Jamani, pekeza hospitalini. Jamani, nauma mimi jamani. Mkono wangu unauma jamani. Jamani, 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 jamani. Jamani, jamani, jamani. Mkono wangu jamani.
Huu ni mwendelezo wa ripoti za millardayo.com na Ayo TV kutoka mkoani Tanga, ambapo leo tumefika hapa kwenye kiwanja cha ndege cha mkoa wa Tanga, ambapo kumefanyika zoezi la utayari kwa vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa, namna ambavyo wanakabiliana na majanga mbalimbali pindi yanapotokea ndani ya mkoa.
Leo tuko hapa kwa ajili ya zoezi la utayari kwa matukio ya ajali ya moto au ajali yoyote katika maeneo ya viwanja vya ndege. Na hapa leo kipekee tumepokea taarifa katika uratibu wa zoezi zima, tumepokea taarifa majira ya saa 4:03 kutoka kwa Control Tower ambaye alipokea taarifa ya ndege aina ya Cessna 208 ilikuwa ikitokea Arusha kuja mkoani Tanga kwamba ina dharura, na majira ya saa 4:08 ndio ndege hiyo ikacrash, ikaanguka katika eneo la pembezoni mwa uwanja wa ndege wa Tanga. Na mara moja timu zote ambazo zinahusika za standby ziliweza kuitikia wito huo, ikiwa ni kwa haraka sana kikosi cha kuzima moto na uokoaji ambacho ni kiko hapa hapa katika uwanja wa ndege Tanga Airport kiliweza kuitikia wito huo na kufika kwenye eneo la tukio kwa wakati na kuanza shughuli moja kwa moja ya kuzima moto kwanza na hatimaye kuweza kufanya maokozi. Lakini wakati huo pia taarifa zilikuja kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tulipokea wito nasi kutoka mjini, crew ya zamu iliweza kuitikia wito kwenda moja kwa moja kwenye eneo la tukio ikiwa na askari wa zamu walifika kwenye eneo la tukio na kuungana. Pamoja na hapo, tulikuwa na vikosi vingine kutoka Jeshi la Wananchi, shule ya usalama wa anga, crew yao ya standby iliweza kuitikia wito, jeshi la polisi kupitia askari kutoka kikosi cha kutuliza ghasia FFU pamoja na traffic na askari na maofisa kutoka ofisi ya RPC Moshi waliweza kuitikia wito wa tukio. Lakini pia tulikuwa na timu ya matabibu, timu ya watu wa afya kutoka hospitali ya Safi Medic, kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, pamoja na vikosi vingine vya kuzima moto kutoka GBP, kampuni ya GBP walikuja pia kufika kwenye tukio na wote kuja kutoa ushirikiano, na pamoja na kikosi cha kuzima moto cha kutoka bandari, wote waliitikia wito kwa wakati. Na katika ajali hii ilihusisha ndege ilikuwa na abiria 14, na katika abiria 14 waliotambulika kama wamefariki katika eneo, sio kama waliotambulika kufariki kupitia timu ya matabibu walikuwa wawili kwenye tukio hapo hapo, wanne walikuwa ni majeruhi ambao walikuwa na majeraha madogo madogo, baada ya kuwa wameangaliwa waliweza kuruhusiwa, lakini 8 walikuwa katika hali ambayo sio nzuri, na hivyo waliweza kuwa advanced na kupelekwa katika hospitali kwa ajili ya uangalizi na matibabu zaidi.
Fanya zoezi la kujipima na utayari wa kukabiliana na dharura kiwanjani kama vile ajali ya ndege inapotokea ndani ya kiwanja. Hii ni hatua kubwa kwa kiwanja chetu. Mamlaka ya viwanja vya ndege kwa maana ya Tanzania na nchi kwa ujumla, kwani ni hatua mojawapo ya kuhakikishia wadau wetu kwa maana ya mashirika ya ndege kuwa tuko tayari kukabiliana na dharura yoyote itakayojitokeza kwa lengo la kuokoa maisha ya watu. Kwa mujibu wa miongozo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa na sheria za usalama wa anga ya mwaka 2006 kwa maana ya Civil Aviation Act ya mwaka 2006 na kanuni za uendeshaji wa viwanja vya ndege Civil Aviation Aerodrome Design and Operation Regulation ya mwaka 2024 pamoja na kiambata cha 14 cha shirika la usafiri wa anga duniani International Civil Aviation Organization Annex 14 inatutaka kufanya mazoezi ya uokoaji kwa maana ya emergency exercise mara moja ndani ya miaka miwili. Lengo kuu ikiwa ni kupima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali ili kujiweka tayari kurekebisha na kuboresha pale huduma zinapoonekana ni dhaifu au hafifu. Hivyo tumefanya zoezi hili ili kuendana na sheria na miongozo niliyoitaja hapo juu ili ajali ya kweli ikitokea tuwe tayari kutoa huduma za uokoaji. Maandalizi haya yameanza Kuanzia Januari 2024 kwa kufanya mafunzo na vikao mbalimbali ya kujenga, kuelezana majukumu ya kila taasisi na idara zinazohusika katika uokoaji. Ndege iliyohusishwa kwenye zoezi hili ni aina ya Caravan C208 yenye usajili namba 5HTTG iliyokuwa ikitokea Arusha kuja Tanga ikiwa imebeba abiria 13 na rubani mmoja. Ilipata hitilafu ikiwa angani na rubani kutoa taarifa kituo cha kuongoza ndege Control Tower ilipokuwa kwenye hatua ya mwisho kutua kwenye njia ya kuruka na ndege kwa maana ya runway namba 14. Ilianguka na kuungua. Hata hivyo, kwa kuwa ilikuwa ni zoezi, walioigiza mahututi walikuwa ni 6, majeruhi walikuwa 7 na marehemu walikuwa mmoja. Taasisi ambazo zimeshiriki katika zoezi hili kwa maana ya kufanikisha zoezi hili ni ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya RC, ofisi ya RSO, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, RFO, mshauri wa mgambo wilaya na mkoa, mamlaka ya usafiri wa anga TCAA, mamlaka ya hali ya hewa TMA, uhamiaji, mamlaka ya mapato, hospitali za rufaa Bombo, kituo cha afya Ngamiani, hospitali ya wilaya ya Tanga mjini Masiwani, kituo cha afya Makorola, hospitali ya Safi Medics na hospitali ya Tumaini na zinginezo. Red Cross, taasisi za dini, bandari, makampuni ya ndege kwa maana ya Auric na Coastal. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na uongozi wa kiwanja, tunashukuru sana wale wote waliohusika katika zoezi hili na tunawaomba radhi wale walioathirika kwa namna moja ama nyingine katika zoezi hili. Aidha, baada ya taarifa hii tutakuwa na kikao kwa maana ya postmortem meeting kwa kamati ya maandalizi ya kukabiliana na dharura, Airport Emergency Management Committee. Lengo la kikao hicho ni kujadiliana mapungufu yaliyojitokeza ili kuweka mipango pamoja na kurekebisha ili ajali ya kweli ikitokea tufanye vizuri zaidi katika wakati ujao.
Lilikuwa ni zoezi ambalo lilitaka kuvipima vyombo vya ulinzi na usalama na wadau wengine wote wanaohusika na kuhusiana na usalama wa uwanja wa ndege, kuona wana utayari wa kiasi gani. Kwa hiyo tuwaambie wananchi wasije wakapata taharuki yoyote. Hili ni zoezi ambayo ni mazoezi ambayo yamekuwa yakifanyika katika viwanja vya ndege sehemu mbalimbali, kuhakikisha viwanja hivi vinakuwa salama wakati wote, hata pale panapotokea ajali basi wale wahusika waweze kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa taratibu za kimataifa. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo limefanyika vizuri, pamoja wenyewe kama wataalamu ambao walikuwa wanaangalia hili zoezi watatoa uhalisia. Ndio maana wanasema kutafanyika postmortem kuona ni jinsi gani kila chombo kimeweza kushiriki, kama kimeshiriki kwa ufanisi ama kulikuwa kuna mapungufu fulani, ili yaweze kurekebishwa, ili wakati mwingine au itakapotokea uhalisia wa tukio, vyombo vya ulinzi na usalama na wadau wengine wote wawe tayari kuhakikisha wanatenda kazi zao kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo zimewekwa. Kwa hiyo wananchi watambue kwamba hili lilikuwa ni zoezi, waondoe taharuki yoyote, wasije wakafikiria kwenye uhalisia. Kwa hiyo kama alivyosema meneja kwamba wanaomba radhi kama kuna mtu yoyote amepata kadhia yoyote kulingana na zoezi letu. Kwa hiyo litambulike kwamba ni zoezi la kawaida. Nawashukuru. Wale waliopelekwa hospitali ni kama alivyosema, ni watu ambao wameigiza kwamba wamepata majeruhi. Kwa hiyo ni watu wako salama kabisa, ni sehemu ya zoezi. Ni sehemu ya zoezi. Kwa hiyo watu waondoe hofu kabisa kusema kwamba wale ni majeruhi wa kweli. Sio majeruhi wa kweli, ni sehemu tu ya zoezi.